Kuanza kutekeleza hii mipango yote mizuri, nilisema ni lazima tuanze kusafisha. Na katika kusafisha, naomba niseme sikusudii kufukua makaburi ya mawaziri wazuri waliopita hapa wakapata ajali mbalimbali za kisiasa kama kina Maige, kama kina Kagasheki, kama kina Magembe. Lakini labda nianze kwa kuzungumzia waziri mmoja ambaye wenzetu hawa upinzani walimsema sana alipokuwa waziri wa maliasili na utalii. Na huyu si mwingine ni ndugu Lazaro Nyalandu. Nataka niseme tu kwamba rafiki yangu Mheshimiwa Nassari alizungumza kwa mbwembwe nyingi sana hapa bungeni kwamba kama Dr. Slaa.
Waheshimiwa, waheshimiwa, oda, oda, waheshimiwa, waheshimiwa, hebu vumilieni. Wewe mimi ndio ni control kiti, sio wewe. Hapana, nani wewe? Haonga, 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 kaa kimya, kaa kimya. Huwezi kujibizana na kiti. Kama msemaji atakosea, mimi ndo mtarekebisha, sio wewe. Kaa kimya, tulia, itapendeza ukitulia. Mheshimiwa, endelea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Unajua ukiwa unaishi kwenye nyumba ya vioo usianzishe vita ya mawe. Kuna wengine, kwa wale mliokuja wapya humu bungeni, mnatakiwa mjifunze mazingira ya humu ndani. Kuna watu wanaguswa na kuna watu hawaguswi. Mimi ni katika watu nisioguswa na huwa sipendi mambo ya kipuuzi kabisa hata siku moja. Kwa hiyo mtu amesema nimeanza kazi kwa kufukua makaburi. Sasa sitaki kuwakumbusha aliyotokea huko nyuma, lakini naomba tu niwape uhakika kwamba mimi huwa sichezewi chezewi. Na mtu amesema nimeanza kazi hii kwa kufukua makaburi, na mimi nasema leo ninafukua moja, na ninaanza kufukua hilo moja kwa maelezo yaliyotolewa na wabunge wetu hawa hawa wa upinzani kwenye bunge lililopita. Walisema ndugu Lazaro Nyalandu kazi yake ni kustarehe kwenye mahoteli ya kitalii, kazi yake ni kutembea nchi za mbali huko Marekani wapi na warembo. Wakasema alitembea, alienda Marekani na Auntie Ezekiel. Wakasema ndugu Lazaro Nyalandu anatumia helikopta za wawekezaji kwa shughuli zake binafsi za kisiasa. Na ndugu Nassari alisema kwamba kama Dr. Slaa angeshinda urais mwaka 2015 na akampa yeye uwaziri wa mambo ya ndani kwa siku moja tu, angeanza kwa kushughulika na mawaziri wa hovyo kama Lazaro Nyalandu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ninaeleza kwamba kwa nini ndugu Nassari alikuwa sahihi. Ndugu Nassari alikuwa sahihi kwa sababu wakati waziri Nyalandu akistarehe kwenye hoteli ya Serena pale Dar es Salaam akitumia helikopta ya mwekezaji wa TGTS,
Taarifa mwenyekiti.
mezani kwake
Mwenyekiti, taarifa.
Waheshimiwa, waheshimiwa, nishaona wawili upande huu ambao mnasema nje ya utaratibu wa kibunge, na utaratibu wa kibunge kama una hoja unasimama, na you have to catch the speaker's eye. Nikikuona ni kuruhusu, kama sikuruhusu unakaa, unapendeza kwa kukaa. Na kama mtu anataka kuharibu kipindi hiki cha mchana, naambieni na mapema tuanze kuharibiana. Kwa hiyo naomba, kuna sauti mbili za wabunge wanawake, nishaziona, nishazimaki. Si vizuri kutajana majina, lakini ikibidi tutabidi tuseme. Kwa hiyo naomba kama mchangiaji mnamwona Mheshimiwa Waziri Buka, mimi ndo hapa ndo referee, mimi sio kocha.
Kama mlivyotulia hivyo hivyo tulieni, inapendeza hivyo hivyo. Waziri, endelea.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa nilichokuwa nataka kusema tu ni kwamba wakati ndugu Nyalandu akivinjari kwenye hoteli ya Serena ambapo alikuwa akifanyia kazi zake za waziri wa maliasili na utalii kwenye hoteli ile, na akapewa chumba akawa anaishi pale kwa muda wote ule, mezani kwake kulikuwa kuna GN, yani tamko la serikali kuhusiana na kitu kinachoitwa concession fees kwenye mahoteli ambayo yako ndani ya mbuga ya Serengeti.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu. Utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na hii ilikuwa,
Utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuhusu utaratibu.
Hoja iliyopo mezani kwako ni kujadili mpango wa maendeleo uliowasilishwa na waziri wa fedha, na katika bunge lako hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku ya sita tunajadili. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Waziri ajibu hoja zilizotolewa na wabunge zilizoelekezwa kwenye wizara yake. Haya anayotuambia yanasali, sisi humu ndani hatuyajui, na kama alivyosema hatujajadili na wala hajadiliwa kwenye bunge la 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri hajibu hoja. Tunajadili swala kubwa na swala nyeti hapa.
Mheshimiwa Bobali, unaye kanuni hapo? Sasa nenda kasome kanuni ya 68(10). Mheshimiwa Waziri, endelea kwenye hoja yako.
Mheshimiwa Bobali, mimi mzoefu ndani, wewe unadhani mimi najibu hoja? Mimi sijibu hoja, mimi nachangia. Mwenye hoja yuko pale.
Uzoefu maana yake nini?
Mwe mnajifunza. Nishasema mimi wasichezewi chezewi,
Wewe unamtisha nani wewe bwana?
kwa sababu najua kanuni. Kwa sababu najua kanuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee kuchangia. Nachokisema ni kwamba wakati ndugu Nyalandu akifanya yote hayo, kulikuwa kuna mambo makubwa mawili ambayo napenda tu kuyatolea mfano hapa. Moja, mezani kwake kama waziri wa maliasili na utalii kulikuwa kuna concession fees ambayo ilikuwa imependekezwa na TANAPA na gazeti likatengenezwa likisubiri signature ya waziri ili serikali ianze kuchaji concession fees kwenye mahoteli ya kitalii. Na hilo lingeongeza mapato, na kwa mwaka huo wa 2014 tungeweza kukusanya bilioni 16. Lakini waziri yule hakusaini hiyo GN mpaka anaondoka madarakani. Maana yake ndugu Nyalandu alikosesha serikali mapato ya takriban bilioni 32. Alikosesha serikali mapato ya takriban bilioni 32. Hilo ni moja. Na ni jambo ambalo watu wa mahoteli walipinga, na baada ya watu wa mahoteli kupinga, serikali ikashtakiwa mahakamani, serikali ikapata ushindi mahakamani. Kwa hivyo waziri alikuwa hana lolote lile la kuamua, kwa sababu kuna amri ya mahakama kwamba serikali iko sahihi na ichaji concession fees. Lakini waziri yule hakusaini kwa miaka miwili mpaka anatoka madarakani. Ukiniambia nafukua makaburi, mniache tu niendelee kufukua, lazima nifukue. Kwa sababu bila kuweka mambo sawa, bila kujua kwa nini Nyalandu hakusaini, bila kujua Nyalandu alikuwa anashirikiana na kina nani, na je aliokuwa anashirikiana nao wapo ama wameondoka, huwezi kufanya kazi yako vizuri. Na ndio maana hata mawaziri watakaowekwa pale wataendelea kutolewa, wataendelea kukalia kuti kavu tu.
Sasa mimi siko tayari kukalia kuti kavu. Hata nikikaa miezi mitatu, hata nikikaa miezi mitatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa nimeinyoosha hii sekta. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mwenyekiti nimeinyoosha hii. Jambo la pili.